Mshukuru Mungu sana kunipa kibali cha kufika kwa mara ya kwanza kabisa kutoka kuwekwa misingi ya dunia. Ndio siku yangu ya kwanza kukanyaga madhabahu hii. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana. Lakini pia nimshukuru sana baba mchungaji, mama mchungaji pia na kanisa lote. Kuona vema na mimi pia nisimame mbele ya watumishi wa Mungu hawa. Kama alivyosema baba, mimi ni mchungaji, naitwa mchungaji Richard Sambuka. Richard Sambuka, natokea jimbo kwa sasa linaitwa jimbo la Dodoma Mashariki, chini ya askofu wangu Mzee Magnus Swedi, ndiye askofu wangu wa jimbo, kwa hiyo natumika chini yake. Lakini pia huyo baba ndiye aliyeniombea kuokoka kwenye mkutano wake. Kwa hiyo ni mzazi wangu pia. Kwa hiyo nafanya kazi za Maelo. Ukitoka barabara hii kutoka mjini kwenda barabara ya Arusha, kuna kijiji kinaitwa Mayamaya, afu mimi niko za Maelo. Nina mwaka wa 13 sasa pale, kwa hiyo nimekuwa mwenyeji kidogo. Kwa hiyo baba namfahamu na mama, na inawezekana na naweza nikani na kufahamu, tulionana mahali. Wangapi wananifahamu? Pengine tulionana mahali. Oh, hata CGM nafikiria tujafahamiana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Nina mke mmoja, nina watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Kwa hiyo Mungu amenipa familia hiyo. Kama alivyosema baba, tunatumika katika kazi hii ngazi ya CGM. Mimi ni katibu wa kanda. Kwa hiyo nimefurahi kuona CGM iko hapa. Hebu mpigie Bwana makofi kwa ajili ya CGM. Lakini mke wangu pia na yeye anamtumikia Mungu kama tunza hazina wa jimbo wa WWI, kama mama alivyosema walikuwepo wote kambini. Mungu akubariki sana kwa utambulisho huo. Nashukuru baba amesema nilichelewa kidogo, nilipata changamoto, nilifikiri kutakuwa na ibada mpaka jioni nimuombe. Sasa nilichelewa, kuamka asubuhi naondoka, nikakuta usafiri wangu una shida, pampu kumbe inasumbua, nikatafuta pikipiki nikaondoka. Nilipofika mahali fulani, ni pikipiki nzima kabisa, lakini ikaanza kusumbua sprocket, unaenda hapo inashuka cheni, yani nimepambana kweli. Kwa hiyo nilitamani kuwahi, kuna majukumu mengi pia, mimi bado mwanafunzi. Kesho tunafungua chuo, nasoma hapo TAG, lakini diploma nilisoma Ilazo hapo miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo kuna mambo mengi nafikiri baba basi na mimi sitakuchukulia muda mrefu. Naomba twende kujifunza maneno haya kwanza, alafu baadaye kwa ratiba iliyopo tujifunza maneno ya Mungu, alafu baadaye tutaenda hatua ya meza ya Bwana ushirika, alafu baadaye tutaenda kufanya ubatizo. Ubatizo fikiri tutakuwa tumehitimisha. Na kabla sijafundisha ujumbe huu, naomba nianze kwa jinsi hii kutoa ushuhuda kidogo juu ya wito wangu, kwa sababu ndani ya wito wangu ndipo Mungu aliponipa ujumbe huu. Japo huwa unaweza ukaja kwa tofauti, lakini huwa unalenga kitu ambacho nilipewa wakati naitwa. Kabla sijaitwa mimi sikujua kama nitakuwa mchungaji, na nilikataa kwa sababu zangu za kibinadamu, kwa sababu nilikuwa nafanya biashara sana. Nikasema nikiwa mchungaji nitabanwa. Kwa hiyo nikaa nakataa. Lakini nikawa nakiri kwamba kama Mungu ataniita kwa sauti yake basi naweza kwenda, lakini bila hiyo hakuna yeyote atakayenishawishi kwenda kuchunga. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ukiri wangu. Sasa nakumbuka siku moja nikiwa nimelala majira kama ya saa 8 usiku. Natoa ushuhuda huu kifupi kwa sababu ujumbe wangu unapatikana humo. Sasa wakati nimelala usiku wa manane, nikawa nasikia kama naota, kwa sababu nilikuwa nimelala kabisa fofofo. Nikasikia mtu ananiita kwa jina langu kabisa, lakini sauti yake ni sauti yenye kitisho kikubwa, sauti kali kama upanga. Nikasikia inasema, Richard. Sasa kwa sababu nilikuwa nimelala nikafikiri naota. Ya pili ikasema, Richard, kwa nini unakataa kwenda kunitumikia? Hiyo ya pili. Ya tatu iliposema Richard, nilikiwa nimeshakurupuka, nimekaa kitandani. Alafu ile sauti inaendelea, lakini simuoni mtu. Inasema, kwa nini unakataa kwenda kunitumikia Zamahelo? Kama unakataa utakufa. Mwangwi wa sauti yenye kitisho inaendelea. Naangalia huku sioni mtu. Lakini wakati huo mimi nanena kwa lugha, naomba, sababu sauti yake ilikuwa sio ya kawaida. Huku nikimwamsha mama, mama umesikia sauti? Huku nanena kwa lugha. Mama anaamka anasema, mbona mimi sijasikia sauti yoyote? Kwa sababu aliyekuwa anakataa ni mimi. Kwa hiyo Mungu alitaka kusema na mimi moja kwa moja. Nilinena kwa lugha mpaka kesho yake ile saa 8 mpaka saa 12 jioni. Kila ukitaka kunyamaza ile sauti inakuja. Kila ukitaka kunyamaza sauti inakuja. Nikasema basi naweza kwenda. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya hilo. Mbele yake kulikuwa kuna mkutano kama Jumatano pale kwa askofu mkuu wa sasa. Nikaenda siku ya Jumatano kwenye mkutano. Nilipofika wameimba kwaya kila kitu, wakamkaribisha askofu mkuu Mzee Moses Krola. Nilichokishangaa aliposimama yule baba hanijui. Mimi ni mtu wa mbali na yeye ni mtu kwanza hata kumsogelea. Aliposimama tu neno la kwanza kabla ya kusema kitu alisalimia kama hivyo kwa anasalimia. Akasema yo. Alipofanya hivyo akasema wengine wameitwa lakini bado wamekataa. Na leo wamesema mpaka waitwe kwa majina yao. Na hata hapo wameitwa. Eti Richard huko niko mwisho kwenye lile jengo kuna mlango kwenye kona, huko amefanya hivi, Richard, Richard, la kama upo hapa ukikataa utakufa. Unaonaje mazingira hayo? Mimi nikiwa nalia na nena kwa lugha, nilishtukia ibada ya mkutano imeisha, niko mbele, sikujua alimaliza saa ngapi, aliita watu kuombea saa ngapi, sijui niliendaje. Nikisema Mungu nimekubali. Niliporudi nikamwambia mchungaji wangu sasa naenda. Kwa hiyo Zamahelo Mungu alinipeleka. Bila Mungu nisingeenda pale. Niliposema naenda, nataka niende nihitimishe alafu nikuletee ujumbe huu. Nikafunga siku 7 kavu. Siku ya 7 usiku ikarudia ile sauti kali, lakini ikisema hivi, nimekuita ukanitumikie na nitakupeleka sehemu nyingi, Lakini kila utakapofika usiache kusema habari zangu. Tena sauti kali kama ile ya mwanzo ikarudia mara ya pili. Nikauliza, wewe ni nani unayesema hivyo? Akasema, mimi naitwa Roho Mtakatifu. Hebu mpigie Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Kila mahali utakapofika usiache kunena habari zangu. Ndio maana kila mahali ambapo Mungu ananipa kibali cha kufika, huwa lazima nigusie habari za Roho Mtakatifu. Ujumbe ambao Mungu amenipa unasema nguvu za Mungu ni uhai wa kanisa. Hivyo kuna umuhimu wa kuzitunza. Na Mungu abariki sana ninyi ambao tumepata ushuhuda hapa, mmeokoka siku za karibu. Mungu awabariki mno kwa kufika na ibadani pia. Tutaomba pia baadaye utampata huyu Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye kiongozi wetu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameokoka, nguvu za Mungu ni uhai kwake. Kanisa ni mtu aliyeamua kuokoka, kutubu dhambi na kuziacha. Sisi sote hapa ni kanisa la Kristo. Wewe unafanyika kuwa kanisa na ndani mwako anakaa Mungu. Nguvu ni kitu cha muhimu sana. Na hata duniani kuna mataifa yenye nguvu na kuna mataifa ambayo yana nguvu ndogo, yanatofautiana. Lakini taifa lenye nguvu huwa lina jeuri ya kufanya chochote kwa sababu linajivunia nguvu ambazo zimo ndani ya taifa hilo. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima lisumbue na linakuwa tishio kwa sababu ya nguvu ambazo wanazo. Na hata sisi watu tunatofautiana. Kuna wengine wana nguvu kubwa ya kifedha na kupitia hiyo lazima wafanye mambo makubwa. Lakini mwingine anakuwa na nguvu ndogo, anatamani afike level fulani lakini hawezi kufika kwa sababu ana nguvu ndogo. Lakini sasa mimi nizungumzie nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapita nguvu zote. Sema amen, mtumishi wa Mungu. Inapita kila kitu. Na ndio maana ni ya muhimu sana kwa mtu ambaye ameokoka. Ikiwa ndani yake kushinda ni lazima. Ukiwa hapa hapa duniani, bila nguvu hiyo tusingeweza kushinda, tusingeweza kuendelea na wokovu. Lakini kwa sababu iko nguvu inayotuwezesha, ndio maana hata leo unaendelea vizuri na wokovu. Sasa hiyo nguvu ni ya muhimu sana. Lakini Yesu wakati yupo alikuwa anafanya kazi kubwa yenye matokeo makubwa mbele ya wanadamu, na Mungu alimtumia sana kwa viwango vikubwa, na hakika nguvu ya Mungu ilikuwa ndani mwake. Lakini yeye ndiye aliyeahidi kwamba kanisa baada ya yeye kuondoka lazima lipate nguvu ya kulisaidia, kwa sababu wakati yupo yeye kama mwenyewe alikutana na vitu vingi, lakini alishinda. Kwa hiyo alifahamu nikiondoka hawa watumishi wa Mungu watakutana na vitu vingi sana vya kuwavunja moyo, vya kuwakatisha tamaa, pengine hawataweza kushinda. Sasa lazima wapate kitu ambacho kitawasaidia. Kwa nguvu hii akaiahidi kwamba baada ya kuondoka yeye itawajilia Watumishi wa Mungu ambao wameamua kumfuata yeye ili wasaidie. Kwa sababu alijua wakati yupo aliona wana mapungufu mengi. Kwa hiyo akajua bila nguvu hawawezi kufika level nzuri ya kiroho. Kwa hiyo nguvu ya Mungu kwa kanisa ni ya muhimu sana, kwa sababu tunapambana na adui ambaye na yeye ana nguvu katika ufalme wake. Kwa hiyo kuna falme ambazo zinapingana. Kwa hiyo falme itakayozidi mwenzake, hiyo inaonekana ina nguvu kubwa. Kwa hiyo sisi tuliookoka tunapaswa kuwa na nguvu nyingi ili tuweze kumshinda adui shetani. Shetani sio mzuri. Shetani hapendi kuona watu wanaendelea na wokovu. Ndio maana anakuwa anapinga sana habari za Mungu, lakini ashukuriwe Mungu. Mimi nimeshangaa. Unajua, mahali popote akiwepo Mungu na nguvu ya Mungu ikiwepo hapo, basi Mungu ataleta watu tu. Ndio maana nikashangaa nilipofika geography hapa, nikasema hakika hapa yuko Mungu. Ukiona mtu anatoka wapi anakuja, basi yuko Mungu. Hebu mshangilieni Bwana kwa makofi kabisa. Sasa hebu naomba funua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Na kipengele kinasema tunapozungumzia nguvu za Mungu tunamzungumzia Roho Mtakatifu. Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, utanivumilia sababu ndio maana ya kwanza kusimama mbele yako, pengine unaweza ukasema hey, baba huwa yuko hivi, mbona huyu jamaa yukoje? Kwa hiyo nivumilie tu, chukuliana nami utanielewa tu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Hebu naomba kama yupo mtu yeyote aliyepata anaweza akasoma, au CJM yeyote. Ndiyo. Amen. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haya ni maneno ya muhimu sana ambayo Yesu aliyasema alipokuwa anakaribia kuondoka. Yesu, unajua, alielewa kwamba ataondoka. Ndio maana hakuacha kuambia wanafunzi wake. Alikuwa anakaa nao, anaongea nao kwamba mimi itafika wakati taondoka. Lakini ikishaondoka, wengine walimuuliza maswali mengi kwa sababu walizoea kuwa naye. Wengine walikuwa waoga, wakina Petro walikuwa hawana ujasiri, walikuwa wameona upinzani mkubwa. Wewe walipata hofu kwamba kishaondoka itakuwaje? Sababu tulikuwa tumezoea kuwa naye, tukipita kwenye shida tunamweleza, anafanya mambo ya ajabu. Siku moja Yesu yupo kwenye mashua akiwa amelala, yupo na msafara na watumishi wa Mungu wako ndani. Andiko linasema akafika mahali mawimbi yakawa mazito katikati ya bahari. Chombo kikaanza kusukasukwa, sukwa sukwa, yeye akiwa amelala. Wanafunzi au wale mitume walipoona ile hali waliogopa sana, wakawa hawana uwezo wa kutatua ile shida. Biblia inasema wakapiga kelele wakimwamsha Yesu kwamba Bwana mkubwa Yesu, mbona umelala huku tunaangamia? Kwa hiyo inaonyesha wazi kwa asilimia kubwa walikuwa wanamtegemea sana kuwepo Yesu ili awasaidie pale wanapoona wameshindwa. Walipomwamsha Yesu amekurupuka na kutana hali isiyo nzuri. Biblia inasema Yesu akaukemea upepo, akasema, ewe bahari nyamaza kimya, tulia.
Bahari ikawa shwari. Kile kitendo kiliwafanya wamwamini sana Yesu na wamtegemee sana, na walipata hofu atakapoondoka, ni nani atakayehusika kutusaidia? Wewe waliposema ataondoka, walimuuliza maswali mengi kwa sababu walipenda aendelee kuwepo. Lakini Yesu akawaambia maneno haya, akasema mimi nitaondoka, lakini mtapokea nguvu, na hiyo nguvu itawajilia juu yenu mtakapompokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe nguvu za Mungu zinatokana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana ili tuwe na nguvu ya kushinda, nguvu ya kufaulu kila maeneo. Akasema lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi wangu kwa sababu mtakuwa mmeshapokea nguvu. Mtakwenda huko na huko, mtafanya mambo ya ajabu kupitia ninyi kwa sababu nguvu mnayo. Kwa hiyo mtu ambaye ana nguvu za Mungu ni shahidi wa Mungu, ni mjumbe wa Mungu, ni wakili wa Mungu. Anaweza akafanya chochote la Mungu akamsaidia. Anaweza kumwambia chochote shetani na shetani akatii. Hebu mpigie Bwana makofi kabisa kwa neno hilo, kwa sababu ya nguvu alizonazo. Nguvu za Mungu zinapita uwezo wowote ulioko chini ya jua. Mtu wa Mungu akiwa na nguvu za Mungu ana uhakika na imani aliyoipokea, wala hawezi kuyumbishwa na kitu chochote, kwa sababu ana nguvu ya ajabu ambayo inamwelekeza kwamba hiki ulichopokea ni sahihi. Na ndio maana watu wote walio na nguvu za Mungu, hata kama zije imani za ovyo ovyo, wao sio rahisi kuziamini, kwa sababu ndani mwao kuna nguvu ambayo inawasaidia na kuwaelekeza kwamba hapa sio. Kweli muhimu sana kuwa na nguvu za Mungu. Sasa huyu mtumishi wa Mungu, mwandishi huyu anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Kwa wakati Yesu anatoa agizo hili, walipokuwa wanaendelea kusikiliza, yeye akaondoka akaenda kwa Baba. Alipoondoka aliwaacha hawana kitu chochote, lakini aliwaachia ahadi, na hii ahadi ilitimia. Sema amen. Na ilipotimia iliendelea kuwepo ndani mwao, la si kwao tu, la hata sisi leo. Ile ahadi iliyotamkwa kwa kanisa ipo mpaka sasa, la hata mahali hapa ipo, nimeiona, la inakaa ndani ya watumishi wa Mungu ambao wamekubali kuachana na mambo ya dunia, wakaja kwa Yesu, wakaitwa kanisa la Yesu, kanisa la kweli lenye safari ya kwenda mbinguni. Kwa sisi hapa tuna safari ya kwenda mbinguni. Kwa imani tunajua tupo ndani ya imani iliyo sahihi ambayo Yesu mwenyewe alianzisha na aliiacha, na tunafuata kielelezo wetu ambaye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeshinda kifo na mauti, la kaburi halikuweza kumshika, la yuko hai, la mahali hapa yupo, la nguvu zake zipo, na tutaziona nguvu zake, na tutamuona Roho Mtakatifu akiwepo kwenye ibada. Haleluya. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu yupo, na kwa sababu nguvu zake zipo ndani ya kanisa la kweli. Sasa hebu tuone kitabu cha Isaya sura ya 40 29 31. Hebu fungua kitabu cha Isaya sura ile ya 40, umuhimu wa nguvu za Mungu, 29 mpaka 31. Hebu mtumishi wa Mungu uliyeona, ndiyo.
Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Ndio.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Ndio. Ndio. Amen. Anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Mungu ndiye anayetuwezesha, anayetuongeza nguvu tunapokuwa tumepungua. Tunapozimia, yeye ndiye hutuinulia nguvu nyingine. Nizungumzie kipengele hiki kwa ushuhuda mmoja wa muhimu sana. Ulinipa fundisho kubwa na kuendelea sana kumtaka Roho Mtakatifu awepo ndani ya maisha yetu. Nguvu hii, watumishi wa Mungu, ndio itakayotusaidia hata wakati tumepatwa na shida na matatizo. Ukiwa na nguvu ya Mungu unaweza ukafaulu mahali ambapo panaonekana kwa macho ya kibinadamu kwamba hapa ndiyo mwisho. Siku moja nikiwa nimepatwa na jaribu zito kubwa, shetani akiwa amekusudia baya, mke wangu akiwa mjamzito, ghafla ilipofika usiku akaniambia najisikia tumbo linauma la uchungu. Tukaondoka tukaenda kampeleka kituo cha afya. Tulipofika pale wakamcheki wakasema huyu hana shida, muda wowote atajifungua, hakuna shida. Na alikuwa hajawahi kupata shida yoyote. Sasa ilipofika asubuhi kama saa 4 wakaniambia wewe waweza kurudi kwa sababu hali yake ni nzuri, muda wowote tu atajifungua. Nazungumzia ushuhuda huu nikitaka kusema jambo moja. Hakuna mtu anayetafutwa kama mtu aliyeokoka. Masaa yote tunatafutwa kuliko watu wengine, kwa sababu mtu aliyeokoka ni mtu wa muhimu sana katika ufalme wa Mungu, na ni wa muhimu kwa Mungu, na Mungu anamtegemea hapa duniani. Kwa hiyo shetani anamtafuta kwa mbinu zote, hata kumnyongelea mbali kabisa, acha kumtoa kwenye imani, lakini hata kumuua ili asionekane na asiendelee kufanya kazi ya Mungu. Sasa wakati wamenieleza hivyo, mimi nikaondoka. Lakini nilipokwenda mbele kidogo, huyu Roho Mtakatifu anayezungumza habari zake, nikasikia sauti inaniambia rudi haraka. Nikasema mbona wamesema kitu gani hiki tena? Sema rudi haraka. Ikabidi nitii sauti ile. Nikarudi. Nilipofika na shuka tu nikasikia kelele ndani. Kelele za kilio. Kwa sababu hapo walikuwepo mashangazi zake, mama zake wazazi, mama yangu, watu wengi wana ndugu. Kwa hiyo nikasikia kelele. Nikafikiri labda tu ni hali wengine kwa sababu walikuwa wengi. Lakini kumbe kelele zipo kwa mke wangu kule ndani. Walipotoka nje wakaniona, wakasema wewe njoo ndani unaitwa. Nikaenda, nilipofika nikaingia, nikaona kila mmoja analia, afu daktari akanieleza jambo hili, akasema nasikia wewe ni mchungaji. Nikasema ndio. Lakini nilipoangalia hivi nikakuta mke wangu amenyoka, halafu hahemi. Kumbe ameshazimia. Daktari akaniambia mke wako imepatikana dharura moja, mtoto kwanza, mtoto amefia tumboni, lakini amekaa upande, kakaa hivi. Kwa hiyo imetokea tu ghafla, tumemcheki amekufa, lakini kakaa hivi. Sasa shida tunayoiona tayari ameshazimia huyu, hana uwezo wa kusukuma mtoto. Kwa hiyo amezimia, alafu hatuna gari hapa ya ambulance iende mpaka mjini.
Hatuna vifaa vya operation hapa, fanyia operation. Kwa hiyo sasa ndio hilo mchungaji, huku watu wengine wanalia, lakini mimi nikiwa nimenyamaza, nasikiliza ndani kuna semaje. Nikasikia sauti inaniambia, mke wako hatakufa. Japo naona hali ile, lakini sauti inaniambia mke wako hatakufa, weka mikono juu yake. Niliposikia weka mkono, nikajua Mungu amesema niweke mkono. Kwa hiyo mimi nilileta mkono wangu nikaweka juu ya mke wangu. Nilipoweka mkono, niliposema kwa jina la Ye, kabla sijamaliza jina la Yesu, kilichotokea ilikuwa kitu ambacho mpaka leo huwa nikifikiria nasema Yesu huyu mimi sitamwacha, hata kama watasema wanichinje, sitamwacha, sitamwacha kabisa. Niliposema kwa jina la Ye, tulisikia mtoto kama mtu kaingia tumboni anamgeuza. Tuliona choo, alafu tukasikia pyu. Mtoto akafyatuka akatua kule kitandani mwishoni kabisa akiwa amekufa, lakini aligeuzwa, alafu akashuka juu ya kitanda. Alafu nikasikia mke wangu anasema oh, akaanza kunena kwa lugha. Alafu baadaye daktari akapiga magoti analia, anasema naomba niombee mchungaji. Nazungumza habari za Roho Mtakatifu, akiwepo ndani ya mtu anaweza akamsaidia mahali ambapo panaonekana hakuna msaada. Roho Mtakatifu ni msaada wa maisha ya mtu aliyeokoka. Roho Mtakatifu ni usalama. Aya, haleluya. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kanisa la Bwana. Ikaona mke wangu ananena kwa lugha, akaamka akakaa, akaendelea kuomba, na mimi nikaendelea kumwazimisha Bwana. Nasema asante Bwana uliyenipa wokovu. Mtumishi wa Bwana, wokovu ni heshima, wokovu ni amani, wokovu ni wa muhimu kuliko kitu chochote. Mke wangu akapona, nikapata kondoo daktari Msukuma. Nikasema na kushukuru Mungu. Lakini kilichofanya kazi ni ile nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu. Maana vilitakiwa vije vitu ambavyo vinaweza vikaleta ukombozi wa mke wangu, lakini Roho Mtakatifu akiwepo na nguvu zake za ajabu ambazo zilikuwepo ndani ya Yesu. Hata Yesu kabla ya kuanza kazi, alipopanda mlimani kuomba, aliposhuka, Biblia inasema, maandiko yanasema, akasema nguvu za Bwana ziko juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma kuwahubiri habari njema wanyenyekevu, kuwafungua watu waliofungwa. Roho Mtakatifu anaweza akafungua watu hata kama ni matasa, akiwepo Roho Mtakatifu. Kuzaa watazaa, hata kama kuna hali zinawasumbua, Roho Mtakatifu akishuka, yeye huwa anafanya operation. La asubuhi ya leo yupo, anatamani mtu mmoja hapa ambaye anamruhusu Roho Mtakatifu ili nguvu zake zishuke, aondoe kila shida, kila tatizo, aondoe. Yeye ni mtuliza amani, yeye huleta amani mahali ambapo hakuna amani. Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu anajikuta ana furaha hata kama na njaa ya chakula, lakini akiwa na Roho Mtakatifu anajisikia kusonga mbele la wokovu wa Bwana, anajisikia kusonga mbele bila kutazama chochote. Wow. Hebu niende hatua inayosema natamani tuende kuomba alafu tufanye na huduma nyingine. Kuna kipengele kinasema nguvu hii inatusaidia wakati wa maadui au adui anapotutafuta ili asitupate. Nguvu hiyo ikiwa ndani ya mtu, mtu akimpata Roho Mtakatifu atamsaidia hata wakati wa maadui wakiwa wamemsonga na wanamtafuta ili wampate. Hawezi kupatikana mtu ambaye amejificha ndani ya nguvu za Mungu. Hata kama watakupangia mipango mizito, hawatafaulu. Cha msingi, tamani kuwa na nguvu nyingi asubuhi ya leo. Unazo, lakini ni muhimu kuendeleza Kuendeleza na kuendelea kuwa na nguvu nyingi, kwa sababu tunashindana na ufalme ambao haututakii mema. Kila wakati mtu aliyeokoka anatafutwa masaa yote. Na ndio maana nikasema wokovu unatusaidia, lakini pamoja na wokovu, hii nguvu ikiwa ndani mwetu ndio itakayotusaidia hata maadui wakipanga mikakati wasitupate. Mimi wiki iliyopita nafikiri mngesikia baba kwamba nimeshakufa, lakini huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyenisaidia, niko hai na hata leo nipo hapa. Nimetoka kwenye huduma, nimemaliza Jumapili, nilikuwa na semina mahali, lakini itokea vitu vingi sana vyotokea hapo. Sasa kumbe maadui akajipanga. Mmoja akaenda kwa mchungaji kabisa akamweleza. Anasema, tumemuona yule mgeni amepanda ameenda hivi. Anasema, hajajua kwamba hiki kijiji ni kijiji fulani. Alimwambia wazi. Sasa tutaona kama atafika. Anamwambia mwenyeji. Mwenyeji ananijulisha. Anasema, hamna shida mtumishi, usiwe na hofu, mimi nitafika salama tu. Sasa tulienda kijiji cha pili, kulikuwa kuna mnada, walipanda gari la moja kwa moja. Walipopanda pale wakapakia watu, tukaondoka. Tulipotembea kama maili 2-3, ghafla dereva akiwa amekimbiza costa katikati ya barabara ya vumbi, ghafla tulisikia kama mshindo, tulisikia puu, alafu gari ikapoteza mwelekeo. Kumbe ghafla tairi ya mbele yote ilichomoka ikaenda kutua huko. Alafu gari iko kwenye mwendo mkali, alafu ikahama barabara ikapanda juu ya kilima. Kwa hiyo ilikuwa imebaki hatua ya pili kwenda kuanguka kwenye mtaro. Kelele ndani, kila mtu anaongea, anayesema Mungu, anayesema fulani, anayesema baba we, anayesema. Mimi nilisikia sauti tu kwamba wewe kemea. Wewe nilisimama nikasema, tena nilikuwa nimekaa kwa dereva nyuma hapa, kwa hiyo nilikuwa naenda kuanguka kwangu na kuninyonga pale pale. Nikasema kwa jina la Yesu, gari simama. Utafikiri kuna mtu alifanya kama sumaku, halafu ikatulia. Watu wakaenda hivi, wakaenda hivi, wengine wakaenda hivi. Halafu huku nikinena kwa lugha, watu wote, mchungaji umetusaidia, mchungaji umetusaidia. Nikasema sio mimi, nimemuita mfalme wa wafalme ambaye yuko upande wetu. Gari ikasimama pale pale, tukafaulishwa, tukaondoka, ikafika salama. Lakini bila Yesu huyo na huyo Roho Mtakatifu, na yule mtu alishatamka. We Roho Mtakatifu, hata kama kuna adui anakutafuta, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu unafichwa, unakuwa salama. Na ndio maana ni muhimu sana kuendeleza hii nguvu, kwa sababu ndio ya muhimu kwa maisha ya mtu aliyeokoka. Na mtu mwenye nguvu za Mungu ni tishio kwa shetani. Shetani hata kutafuta kwa namna gani hata kuweza, kwa sababu wewe una power za Mungu. Nguvu za Mungu za muhimu sana, watumishi wa Mungu. Sasa naomba niendelee kidogo afu tuende kumshukuru Mungu. Nguvu hii inatusaidia wakati wa maadui. Katika Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 18 na 24. Hebu niombe tusome hapo. Tamani dakika zingine nizitumie kwa nafasi nyingine.
Samueli wa kwanza sura ya 19,
19, 18 hadi 24.
Sura ya 19 mstari wa 18 hadi 24.
Naam.
Neno la Mungu linasema, hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia haya yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Naioth. Naye Sauli Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, anasema naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Naiothi huko Rama.
Ndio.
Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa na manabii wakitabiri, na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri.
Ndiyo.
Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, Na wao pia wakatabiri.
Ndiyo.
Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama wako Nayoth huko Rama. Basi akaenda Nayoth huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufikia Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Barikiwe sana. Hizi ni habari za ajabu. Nimesema nguvu ya Mungu ikiwepo mahali hapo, hata kama maadui wakitafuta mtu huyo hawatampata. Ikiwepo nguvu mahali hapa, hata kama shetani asipende kanisa hili lisiendelee, litaendelea. Yaani watu wataokoka tu kwa sababu shetani haona uwezo mahali ambapo kuna nguvu za Mungu. Wakati Sauli ameingiliwa na roho chafu, Mungu amemwacha, wivu kaingia kwa Daudi mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo akaendelea kuteswa mengi kwa ajili ya Daudi. Ikafika wakati akaanza kumtafuta maisha ya Daudi, anautafuta uhai wake, sio tu cheo au kitu kingine, uhai wake, kwamba mmalize kabisa, mfute. Lakini Daudi alijitahidi kila namna kumwepuka, lakini bado Sauli aliendelea kumfuatilia. Siku moja aliposikia Daudi anaendelea kufuatiliwa, Daudi akaondoka akaenda Rama kwa mtumishi wa Mungu, nabii huyu. Alipoondoka Sauli akapeleleza, yuko wapi Daudi naye mtafuta? Akatuma watu wake kwamba mfuatilieni Daudi, hakikisheni Daudi anaondoka duniani au mnamleta yuhai kwangu. Walipotuma wale wajumbe, walipokwenda wakapeleleza, wakasikia yupo Nayothi Rama, mahali ambapo nguvu za Mungu zipo, mahali ambapo yupo nabii wa Mungu. Walipopeleleza wasema yuko wapi huyu? Alisema huyu yuko kwa mchungaji kanisa la Mnong'one. Oh. Sasa Daudi akaona siri ya ushindi wangu, uhai wangu lina Nayothi kwa nabii, kwa manabii, kwenye nguvu za Mungu. Alipofika pale akakaa, akaendelea na huduma pale, Daudi akimuona Mungu kupitia watumishi wa Mungu walioko hapo. Wale watu wakaja, kumbuka ni maadui wanamtafuta. Walipofika wakakutana na vitu vya kutisha, wakakuta kuna nguvu inatembea isiyo ya kawaida. Walipofika na wao wakatekewa, wakabakia Nayothi, hawakurudi kwa Sauli tena. Sauli akajiuliza, si nilituma watu? Akatuma na wengine wakaenda, na wao walipofika na wao wakatekewa na nguvu za Mungu. Hebu mpigie Bwana makofi. Wakatekewa na wao, wakasema nilifikiri naenda kuabudu tu, lakini sitatoka kwenye ibada hizi, maana nilipoingia kifua changu kilikuwa kimebana. Oh, sasa sitaondoka. Nimeabudu miaka mingi, lakini bado nikiingia kanisani kitoka nasumbuliwa na hali hii. Lakini nilipoingia kanisa la mchungaji Mnong'one, likajikuta mwili wangu ni mwepesi, wala sitaacha hiyo dini. Kwa sababu gani? Amekutana na kitu ambacho hajawahi kukiona maishani mwake, hajawahi kuiona katika maisha ya ibada yake. Inawezekana ameabudu mahali pengi, lakini hakuwahi kukutana na kile kitu ambacho alikutana nacho katika nyumba ya Mungu, halafu akajikuta yuko free. Nguvu ya Mungu ikiwepo, watu wakiingia wanakuwa huru, wanakuwa huru. Sema amen. Sasa Sauli alipoona hawamletei majibu, akaamua kuondoka yeye mwenyewe, kwamba sasa ngoja niende mimi mwenyewe.
Yaani shetani akishaona ametuma kila mawakala, ametuma kila wajumbe, lakini bado mtu anasonga mbele, anatuma kila mtu, au anatumia huyu, anatumia huyu, anakuta mtu bado anaendelea mbele. Oh, anaamua mwenyewe kubeba silaha, anasema ngoja niende mwenyewe. Lakini anapofika anakutana na Bwana wa majeshi ambaye umemwamini, umemfuata. Yesu Kristo ni Mwokozi, ana uwezo wa kutulinda. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Watu waliokoka wanalindwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinapita nguvu zote, zinapita nguvu za wachawi, zinapita nguvu za waganga wa kienyeji, zinapita kila aina ya nguvu zilizoko duniani, kuzimu, na hata kwenye miti mikubwa, hata mapangoni, hata milimani. Uweza wa Bwana ni juu ya kila falme, maana ndio tulionao, na ndio maana Yesu alituachia. Alipofika Daudi, Sauli akasema, akauliza, wakasema Daudi tulimuona Nayothi Rama kule kwa watumishi wa Mungu, tulimuona yuko ndani huko, labda umfuatilie. Sauli akasema nitaenda mimi mwenyewe. Sauli alipofika, alipochungulia akamwona Daudi yupo ndani kwenye jumba lililojaa utukufu, kwenye jumba lililojaa amani, kwenye jumba lililojaa nguvu. Sauli akasema ngoja nimwendee Daudi. Alipokuwa anasogelea, anaingia ndani ya chumba, naye mwenyewe akaendelea kutekewa. Oh, haleluya, haleluya. Na yeye akaendelea kunena kwa lugha, akaanza kuomba Sauli kwa lugha ya ajabu. Akasema oh, ule watu aliokuja nao akaachana nao, maana alikutana na nguvu ya ajabu. Watakapokuja wakikutana na nguvu ya Mungu, wao watakimbia wenyewe, watasema hakika huyu ni mtumishi wa Bwana, hakika huyu mwanamke ameamua kuokoka, amua kuokoka. Mpendwa, tumepata njia iliyo salama. Ayayayayaya, haleluya! Wow, nguvu za Mungu zinapita uwezo wa kifalme, uwezo wa kimamlaka yoyote iliyoko chini ya jua hata kuzimu. Uwezo wa Mungu ukiwepo mahali, wow, watu watamuona Mungu, watu watauona ushindi wa Mungu, watu wataona baraka za Mungu. Tamani kuwa na nguvu nyingi zisizo za kawaida ndani ya maisha yako, ili uvuke mahali ambapo wengine wanasema hapa asingeweza kuvuka. Nataka nihitimishe. Nguvu za Mungu ndizo zitakazoficha. Baba, nimekutana na vitu vingi, ndio maana nawaambia wanao hawa wazitegemee nguvu za Mungu katika maisha yao. Hizo ndizo zitakuwa usalama kwao. Mwaka juzi nafikiri tulienda kuhubiri Kondoa. Nataka nimalizie. Nikapangwa kijiji fulani kinaitwa Pai, tukiwa na mzee Jacobo mkurugenzi wetu. Tulipofika pale siku ya kwanza tumehubiri, siku ya pili, kwa sababu ile sehemu ilikuwa ni center. Ghafla wakati tunaendelea kuhubiri, naendelea kuhubiri, nikasikia kelele za watu. Watu wameamka paka sokoni wanapiga kelele. Ndio, ngoja aone mlokole, ngoja aone. Sasa mimi sielewi, ngoja aone nini? Nakuja kuangalia hivi, anakuja mwanamke mmoja. Sio ndoto, ni live, mchana kabisa. Anawanga mchana. Amefunga nguo imekuja huku imekatisha nyeusi, nyingine nyeupe imekatisha hivi. Alafu ameshika kibuyu mkono wa kushoto. Alafu mkono huu ameshika kitu fulani, mkia sijui ulikuwa wa nini ule. Kwa hiyo anachovya kwenye kibuyu, anafanya hivi, anakuja kwangu anakimbia. Kwa hiyo ni kuniloga mchana kweupe, vita ya ana kwa ana. Anachota huku, anapiga huku, huku anazungumza maneno. Watu wanashangilia. Kwa sababu mahali pale imani yetu haitakiwi. Watu wanashangilia. Wasema ataona. Ngoja mlokole anaona. Lakini ndani mimi nikawa nasikia sauti inaniambia, endelea kunihubiri kwamba mimi ni Yesu niliyekuja kuwaokoa na hao. Kwa mimi sikuogopa, nikaendelea kutembea huku naenda huku. Yule mama anakuja anachovya anafanya hivi, huku anachovya anafanya hivi, huku anaongea. Sasa ile madhabahu niliyohubiria ilikuwa ya CCM, ni ndefu, ina ngazi kama 5. Alipofika karibu anafanya hivi, anachota, na mimi naendelea kuhubiri. Kwa hiyo anapiga vita na mimi naendelea kupiga vita. Kwa hapo falme mbili zinapigana. Sasa wazi Anataka ninyamaze nisihubirie watu, nimtazame yeye. Mimi nikasema sitamsikiliza yeye, ila yeye atakutana na aliyenileta hapa. Sasa nilipokuwa naendelea, yule mwanamke akakanyaga ngazi ya kwanza. Amezamiria ngazi ya kwanza huku anachota anarusha. Akakanyaga ngazi ya pili, akakanyaga ngazi ya tatu. Alipofika ya nne, ya tano arushe mguu, akanyaga ya tano. Sasa sijui alitaka aje mpaka kwangu ndo anifanye hivi, ndo aniroge, sijui. Alipokanyaga ya tano, tulichokishangaa tuliona cha kwanza aliruka juu. Aliporuka juu, halafu akaenda nyuma, yani hapa mpaka kwenye mlango kule, alienda kutua chini, halafu mdomoni povu linatoka, puani damu zinatoka, halafu akazimia pale pale. Mimi nikaendelea kumnena Yesu, nikasema mtu yeyote asimguse, maana yupo kazini mfalme wa wafalme. Nikaendelea kuhubiri wema wa Bwana. Nguvu za Mungu mpendwa ni za ajabu zikiwepo kwako. Hata shetani akija mchana kweupe hata kuweza. Nikaendelea kuhubiri, watu wakaanza kushangaa, wengine wakaanza kuongea kwa lugha ya ajabu, wanasema watu hatari sana hao, watu baraa, achana na walokole bwana, walokole wachawi bwana. Anacheza na walokole, ameua mtu hapa, ameua mtu. Mimi naendelea kumnena Yesu, lakini ndani namwambia huyu mwanamke asife, maana ni mali yako, ila ajifahamu kwamba hiki alicho nacho kuna umuhimu wa kukiacha na amfuate Yesu amtumikie. Wakati naendelea kama nusu saa, tulisikia mtu anapiga kelele, alafu akakurupuka akaondoka mbio kama mbwa katikati ya watu, anakimbia alikotoka. Na mimi nikamsindikiza na jina hili, nikasema kwa jina la Yesu. Halafu ndipo nikaendelea kuhubiri, Roho Mtakatifu ni wa ajabu, akiwepo ndani ya kanisa, hayeyeyeyeyeyeye, hata kama wachawi wakijipanga, mtu akiwa na nguvu za Mungu anakuwa salama. Nguvu za Mungu ndizo zinatutunza, ndizo zinatupa amani, ndizo zinatupa watoto, ndizo zinatupa kusonga mbele, ndizo zinatufanya sisi tuperform vizuri, kama mtumishi alivyosema alifaulu vizuri. Mtu wa Mungu hawezi kuwa nyuma nyuma, kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu. Lazima aendelee mbele akiwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikiwepo, shetani hawezi kusogea mahali hapa. Sasa kwa maana hiyo, shetani leo ameingia mpaka anataka kuwabana watu waliookoka wasione haki zao kwa Mungu wao. Ndio maana ukuta watu wanaweza wakasumbuka, kumbe wana haki ya kumtaka Mungu na nguvu zake, halafu Mungu akashughulika na tatizo. Siku ya leo nataka tuende kuomba, lakini tamani uwezo huu ambao Yesu aliuleta, ile Matendo 2 anazungumza wakati Yesu ameondoka, ile siku ya 50, siku ya Pentekoste, siku kuu ile ya mavuno, wakiwa wamekaa pamoja kwenye jumba lile gorofa, wakisubiri kwa shauku ile ahadi. Anasema ghafla kukatokea uvumi wa upepo wa nguvu uendao kasi, ukaja ukaijaza ile nyumba. Ulipoijaza ukatokewa na ndimi zilizogawanyikana. Anasema kila mmoja akakaliwa na nguvu za ajabu. Kwa mara ya kwanza Petro anasimama kwa uso wenye ujasiri akihubiri injili yenye uwezo, kwa sababu ya nguvu aliyokuwa ameipokea. Ukipata nguvu unapata ujasiri wa kumtumikia Mungu, wala hutaogopa kitu chochote. Haki zetu zipo wazi, ila shetani ametutesa. Tunatamani kuwa na nguvu ambazo zitatusaidia. Watu wengi wanaweza wakasumbuka, shetani akawaonea, wasitambue kwamba wana kitu cha muhimu, watakuwa kukitafuta tu, halafu kihusike juu ya maisha yao. La shetani hapendi kuona kanisa linaendelea. Kanisa ni wewe mwenyewe. Hapendi kuona mama unaendelea vizuri. Hapendi kuona unapata watoto au unakuwa na furaha na nyumba yako. Shetani ni mbaya sana. Tuzitake nguvu za Mungu ili akutane na kitu cha ajabu ndani ya maisha yako. Ndipo utaona Mungu ni msaada kwako. Leo shetani amelisumbua watu, lakini Mungu akiwepo anafanya jambo la ajabu.
Hata kama kuna jambo limeleta shida muda mrefu, wewe usikate tamaa. Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji shughulika na hili. Mungu huwa anaweza akaruhusu jambo kwa sababu anataka kujitukuza kwa maana nyingine. Unaweza ukashangaa ni kama Mungu anachelewa, lakini siku anafanya linakuwa ni ushuhuda kwa mwingine na linakuwa ni wokovu kwa mwingine, kwamba hakika huyu kama Mungu alimtendea hivi, na mimi la kwangu litafika, Mungu atanitendea. Mama fulani, nimalizie niende tuombe. Nikana ubiri mahali Kigoma huko. Wamama wawili siku ya Jumapili kama leo tumemaliza mkutano. Mchungaji akasema hawa mama wana shida. Ipo angalia wale mama ni wajawazito wote. Mmoja akasema, mchungaji, mimba hii huu ni mwezi wa 12 sijajifungua, na mume wangu ameshaondoka nyumbani, ameshapata mke mwingine. Jana nimeenda hospitali, wamenipima, wanasema sina mtoto ila nina mdudu ndani. Kwa hiyo kesho niende wakanipasue wamtoe huyo mdudu. Huyu mwingine akasema huu ni mwezi wa 11 mchungaji, hata sijisikii uchungu. Mimi nikamuuliza swali yule mama aliyesema kuna mdudu, nikasema na wewe mama unaamini wewe una mdudu tumboni? Akasema sasa si madaktari wamesema. Nikasema sawa, lakini wewe je, unaamini? Unajua kuna jambo linaweza likazidi akili zako ukaona ni kweli kabisa Mungu hapa hayupo, lakini kumbe sio. Yule mama mara tatu namuuliza akasema ndio. Nikamwambia sasa sikiliza, wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi kubeba mdudu ndani ya tumbo lako, wewe una mtoto. Akasema baba, wamesema na kesho ndo naenda. Sasa nimekuja tu niombee wanaponifanyia operation, basi isitokee dhara lolote. Kwa hiyo ameshaweka imani kwamba ni kweli mdudu, ila naomba wanipasue salama tu. Kumbe shetani amempiga kini macho tu ili aendelee kuona Mungu wake hawezi, pengine achane na Mungu. Nikamwambia mama, sikiliza, wewe umeokoka, hujabeba mdudu, umebeba mtoto. Pigeni magoti. Nikamwambia mchungaji, tuwaombea hawa watu. Nasema sasa mtajifungua salama, hamtafanywa operation. Lakini nikaisikia na mimi ni tabiri, lakini sio kama manabii wengine. Nijisikia ndani kusema, lakini mtazaa watoto wenu wa kiume wote, mtawaita Sambuka, yani jina langu mimi. Nasema pigeni magoti. Yani mimi nina amani japo wao wako mbali sana. Unajua hata kama mtu anajaribu zito, wewe mshushe muone kama anajaribu dogo sana, zikiwepo nguvu za Mungu inawezekana kuondoka. Tukaomba, nilipoomba nilisema amina, sasa nitajifungua salama. Tukamaliza mkutano, tukaondoka usiku. Nafika Kahama, mchungaji akanipigia simu. Sema bwana, kuna mambo yametokea huku. Shetani akaleta hofu kidogo moyo, pa wale wa mama wamefanywa operation. Ndiyo baba. Sema kimetokea kitu cha ajabu. Kitu gani? Anasema ilipofika saa 6 usiku, wakati wewe umeondoka, wale wa mama wawili wakiwa nyumbani majumbani mwao, wote wamejifungua salama, watoto wa kiume wote wako salama, wote wamejifungua, hawajaenda hospitali. Wewe hajajifungua mdudu, amejifungua mtoto tena salama, sio hospitali. Kuna vitu shetani anaweza akaleta leta fujo, lakini nguvu za Mungu zikiwepo, shetani hawezi kuleta leta fujo kwenye mwili wako, hawezi kuleta leta fujo kwenye afya yako. Naomba tusimame. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Mokasaba. Naomba tamani, hebu dakika hizi chache. Mimi natamani kutimiza kile alichoniagiza Mungu. Na nimetembea mahali pengi kwa sababu Mungu aliniambia utafika, na kila utakapofika kwa watumishi wangu usiache kusema habari zangu na kuwaombea. Mimi nitashuka juu yao na nitafanya mambo ya ajabu. Oh, yuko hapa Roho Mtakatifu. Ninamwamini na mfahamu uwezo wake. Uwezo wake na ujua, ana mamlaka, upendo wake, nguvu zake ni asili ya Mungu, ni asili ya uumbaji wa Mungu. Anasema Roho wa Bwana akatulia juu ya nchi. Alishiriki uumbaji. Roho wa Mungu ndiye yupo hapa ambaye nimesema habari zake. Inategemea tu ni kwamba wewe una viwango vya namna gani. Mimi natamani twende kumuomba Mungu.
ili Bwana aachilie nguvu yake. Pengine ndiyo itakusaidia. Itakusaidia kwenye huduma yako, kwenye watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, mahali pote utamuona Mungu na shinda salama. Hebu funika macho yako, alafu kwa kumheshimu Mungu sana huyu aliyetuita huko tukiwa mbali, wengine tungesha kufa, muda hautoshi kama maandiko yanavyosema. Mimi hapa niliteswa, waliwahi kuchimba kaburi kwa mganga wa kienyeji, wakanishusha ndani. Kifupi tu wakaweka na nyasi, wakawasha moto. Nina historia kubwa juu ya Mungu huyu kwamba ana nguvu za ajabu. Isingekuwa Mungu hapa nisingekuwepo. Sasa wakati huu juu yake huyo ambaye ana uwezo, hebu tunyanyue mikono yetu kusalenda kwake, kusema hakika Bwana wewe watosha. Inawezekana kuna hali nataka kukukatisha tamaa, nikutie moyo, ziko nguvu za Mungu ambazo nabii huyu amesema humpa nguvu yeye asiye na nguvu, humpa uwezo yule asiye na uwezo, humuongezea nguvu. Inawezekana kuna mahali unataka kukata tamaa, lakini yupo Roho Mtakatifu. Kuna mahali, kuna jaribu ambalo limekutesa muda mrefu, moyo wako hauna furaha, lakini Roho Mtakatifu mkaribishe. Yesu katika maandiko anazungumza kitu cha ajabu. Anasema alipofika ile siku kuu kubwa, akapaza sauti yake kuambia makutano, haya, yeyote aonaye kiu na aje kwangu, atakayeniamini mito ya maji iliyo hai itamiminika juu yake. Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo inakaa ndani ya watu, na natamani hiyo iwepo kwako, iendelee daima, maana ndio itakayokusaidia kushinda. Yeye ni mwema, ana nguvu kama alivyozifanya kwa mke wangu. Roho Mtakatifu akujilie, uweza wa Mungu ukujilie. Mokasaramoshana mosa litarabosaka mondarabasai. Labda tu niulize kama kuna mtu ana shida yoyote, pengine ana shida yoyote, anaweza akasogea hapa madhabahuni pengine, au yule anayemtamani sana kwa viwango vingine zaidi, ili Roho Mtakatifu awe juu yake zaidi, anaweza akasogea hapa madhabahuni tukafanya maombi juu yake. Lakini wengine, ukiwa umefunika macho yako, ukiwa umenyanyua mikono yako juu, ikanomosa morabashika, ukifika hapa amini nguvu zake zipo, anaweza kufungua, anaweza kukufanyia njia, yupo tayari. Na wale watumishi wa Mungu waliookoka siku za karibu pia nao wanaweza wakasogea, tuwaombee. Kitu hiki cha muhimu sana. Mungu atakujaza wewe, usijali hata kama umekaukiwa. Ukianza maombi hapo utajaa tu, Mungu atakupa tu. Bwana shuhudia, hata watoto wadogo huwa wanaojazwa Roho wa Mungu, kwa sababu ni ahadi ya Mungu, ni ahadi ya Mungu. Asante, asante kwa wanaosogea. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Sasa ukiwa umefunika macho yako huku kitafakari, natamani acha moyo wako wazi kwa Mungu. Kuwa na kiu huko nyumbani kwa Mungu, utakiwa kuwa huru, hutakiwi kuletewa mawazo mengine, maana shetani anaweza akazuia kile ambacho Mungu amekusudia kwako. Weka moyo wako wazi, hata kama hujawahi hata siku moja, huwa unasikia tu kuna Roho Mtakatifu. Leo unapokea, leo unapokea, na ataenda kupigana na maadui zako. Ukiwa umepita mbele, hebu naomba sasa, sema maneno haya. Sema, E Yesu, E Yesu, naja kwako na kuomba unisaidie.
Ee Yesu, Ee Yesu, naja kwako na kuomba unisaidie.
Nimesikia maneno yako, nami ni mtumishi wako, niko mbele zako.
Nimesikia maneno yako, nami ni mtumishi wako, niko mbele zako, ninatamani leo unipe nguvu,
Ninatamani leo unipe nguvu, unipe nguvu, nguvu za ajabu ulizoziahidi kwangu.
unipe nguvu, nguvu za ajabu ulizoziahidi.
Leo ni saa yangu, leo ni wakati wangu wa kutoka katika kifungo, wa kutoka katika mateso, wa kutoka katika mauti.
Leo ni saa yangu, leo ni wakati wangu wa kutoka katika kifungo, kutoka katika mateso, wa kutoka katika mauti.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu kwangu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani mwangu, utawale maisha yangu.
Roho Mtakatifu, karibu ndani mwangu, utawale maisha yangu.
Asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante Roho, Endelea kusema asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante Roho.
Asante, asante Roho, asante
Ruhusu sasa. Ramo saka, ramo saka. Asante Roho, asante Roho. Yupo Roho Mtakatifu, yupo Roho Mtakatifu hapa, yupo anatembea sasa, yupo anatafuta mtu mmoja, yupo anatafuta rikaboko shaka. Pokea, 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 pokea. Yupo, yupo, ziko nguvu zake, ziko nguvu zake, ziko nguvu zake. Ramo shaka, ramo saka, ramo saka. Pokea, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ziko nguvu za Bwana, ziko. Yupo Roho, yupo Roho Mtakatifu kwa yeyote atakayetamani. Rikadamakasaka, Roho Mtakatifu yupo. Pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea. Urababa shantarababako, rikarabakoroba shantarabako, rikarabasharabakoroba. Anapita katikati yake, anapita katikati yako, anapita. Pokea, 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 pokea. Kila kifungo kilichokamata, kila kifungo kilichokamata kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea, pokea. Funguliwe sasa, funguliwe sasa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anashuka, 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 anashuka. Pokea, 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 pokea. Rabo shaka rabaka, rabo shaka rabaka. Pokea, pokea, pokea. Kifungo kiondoke, kifungo kiondoke. Shetani, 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 shetani. Uliyekamata maisha yake, tatalali. Shetani, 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 shetani. Achia maisha yake, achia maisha yake. Shetani, Roho Mtakatifu yupo. Roho poke, pa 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 pasa, la pa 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 pasa, la receive, receive in the name of Jesus. Rikatatokosha, rikatatokosha. Pokea, pokea ushindi, pokea ushindi. Upite mahali popote pasipopitika, upite mahali popote ukawe mshindi. Pokea ushindi, pokea ushindi. Rapa papa, endelea kuomba. Yupo, yupo, ziko nguvu zake, ziko nguvu zake zinamtamani mtu mmoja mwenye kiu. Rika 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 rabakosha, rika rabakosha, rika rabakosha. Pokea, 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 pokea. Ja, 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 weza, ja, weza, ja, weza. Shetani, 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 kila kifungo lazima kiondoke katika jina la Yesu. Rika rababashaka, rika rabakarabakosha, rika rabakarabakosha. Aliposhuka Pentekoste, maajabu yakatokea. Aliposhuka ndani mwako, lazima alete mabadiliko, lazima kutie nguvu, lazima kuinue upya. Shamba rabasaka, shamba rabakoria saka, riamosaka, riamosaka. Huwezi kushinda bila nguvu. Bwana kujalie, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze, Bwana kujaze. Ina maso, ina maso. Nampenda Roho, nampenda Roho, Bwana amenivusha katika mengi. Pokea, pokea rabosha, rabasaka, rabakosha, rabakarabakosha, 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 rosha bababasha, rosha bababasha. Zipo, ziko, ziko, ziko nguvu zake, ziko nguvu za Mungu, zipo. Pokea, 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 ili zikusaidie. Yano masaka. Yesu anatamani kanisa la sasa liwe na nguvu zake, kanisa lenye uwezo. Rabosabosa, rabosa, rabosa. Omba, pokea, pokea, guswa, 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 guswa la Bwana, guswa la Bwana, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake. Robosha, robosaka, robosha, robo, pokea kushinda. Robosaka, robosha, robosaka, robo, rabosa juu ya huduma yako. Robosaka, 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 pokea, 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 pokea. Nena kwa lugha, washaba, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, ikaondoke. Shetani, shetani.